Inanifanya mwili nakuwa strong yani. Nazidi kulipunguzia masumu, natoa wale masumu wa mafegi, mabangi, mwili unakuwa fresh. Na hichi ni chakula cha asili, na ndio maana watu wanapenda loshoroo yani.
Loshoroo inatupa nguvu na afya kwa sababu sisi kuanzia tukiwa wadogo sisi tumekuwa kwa chakula hichi cha asili. Kwa hiyo hichi chakula kinakuza na hakina chemical yoyote. Hata nyumbani sasa hivi unakuta sana sana hawapiki, si unajua tena wake zetu sasa wamekuwa kama Waswahili, kwa hiyo tamaduni yetu tena wanaisahau. Kwa hiyo ukija huku mjini alafu ukute chakula kama hichi unakifurahia na lazima utanunua hata kwa bei yoyote, ili mradi tu uweze kupata chakula cha asili.
Napendelea loshoroo kwa sababu ni chakula ambacho ni kiburudisho cha mwili. Ukinywa loshoroo lazima unakuwa na afya nzuri, ngozi inakuwa nyororo, yani yale mafuta mafuta machunusi manini usoni huwezi ukayapata. Alafu ni chakula tunawawekea wazee. Bibi zetu waliishi maisha marefu kutokana na loshoroo.
Unawasha jiko la mkaa, likishawaka unabandika maji, maji yanapata moto. Yakishapata moto unaweka mahindi. Inaendelea kuchemka taratibu, ukiendelea kuandaa mambo mengine mpaka masaa 3 4 imeshaiva. Kisha kuja naye kijiweni, unatenga maziwa na mahindi. Namshukuru Mungu, kipindi cha jua ndo unakuwa na wateja wengi. Kipindi cha baridi napumzika kidogo, napika kama kilo 5 6, lakini kipindi cha jua napika mpaka kilo 30. Nimejifunza kutokana na nilikuwa sina ajira, niliachwa nikiwa na miezi 2 na ujauzito. Sasa hivi mtoto wangu anasoma form 2 hapo Enaboisho. Na hapa nilipo nimeshajenga, nimejenga nyumba ya kwanza, sasa hivi najenga nyumba ya pili.